Kama deputy president, kutoka kwa gavana uende nyumbani.
Bwana ni wacho yier bwana. Unaongea nini? Huyo anaongea kitu hajui.
Unaona?
Huyo anaongea
So Mr. Speaker, sisi hatuna haja Ruto hata akitaka atengeneze State House Homa Bay. Mimi kama mtu wa Western siwezi complain. Watu wanaongea mambo ya Siaya. Mr. Speaker, huwezi linganisha Kakamega na Siaya. Naweza sema roundabout ya Kakamega peke yake, roundabout tunalinganisha na Siaya mzima, kaunti mzima. Roundabout peke yake Kakamega. Na ukibishana toka hapa enda kwa roundabout ya Kakamega, piga picha, toka hapa enda Siaya, piga roundabout Siaya, picha. Roundabout ya Kakamega tutalinganisha na kaunti mzima ya Siaya. Kizungu mingi, suti na tai, maendeleo is no. Nimekataa venye mwingine amekataa. Nime reject. I reject. I reject. Understand English. I reject. Nitasikika hapo nitatoka. Nitaongelea kwa hii mada ambayo imekuja kwa floor. Ruto anasema ati wabunge ndio wapitishe kitu kwa parliament lazima wahongwe. Ruto alionyesha wabunge ako na pesa. Yeye ndiye alianza hiyo biashara ya kununua wabunge wa impeach Gachagua. So wabunge wanajua Ruto ako na pesa. Nyinyi wabunge, mimi nawaunga mkono. Ndio mpitishe kitu ya Ruto kwa bunge, lazima wapee 4 million, 4 million, 4 million. Kama sio hiyo mna reject. Na Ruto ni mjanja, ameona maisha imemlemea. Sasa anajaribu kuambia Wakenya ati wale wabunge mliniletea ndio wanafanya kazi hakuna Kenya. Ruto, wewe ndio chanzo ya corruption. Wewe ndiye captain wa corruption. Wewe ndio sinya wa uongo na corruption hapa Kenya. Hii jina Kasonga haijakuja bure, iko na sababu yake. Huwezi simama kwa media kama wewe president unatuambia ati wabunge wanahongwa. Suvunje hiyo parliament yote, tuende election fresh. Kama wewe ni mwanaume, vunja. Unaweza tangaza kwa sababu mlinipea wabunge wabaya wabaya, wanataka corruption, wanataka hongo, nimevunja bunge, twende kwa election tukuonyesha kivumbi. Na hata usipovunja 2027 ni mundu kumundu, sisi na wewe. Sisi hatukubembelezi. Fanya tu sarakasi yako, enda Homa Bay, patiana pikipiki ya PR, patiana vinyozi ya PR, lakini 2027 hakuna PR. Sasa hii 2027 ni real. Upende usipende, ulie usilie, 2027 kama una mzizi kwa matako usikuwe one term. Mtu mwenye ako kwa one term ako na mzizi mpaka kwa matako imekauka.
Hiyo ni ujinga.
Ruto hataki mtu soft. Ruto anataka mtu amekula pilipili, akitoa macho Ruto pia anatoa na anaguzana na anarudisha yake, anarudisha yangu.
Hiyo ni njaa mingi.
Ni mimi NURU OKANGA. Mr. Speaker, hii PR ya Ruto anatufanyia sio mzuri. Mambo ya kusema juzi amesema judiciary iko pia na corruption.
Sasa mimi
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kubeba pesa kwa gunia kupelekea Martha Koome.
si wewe kuja kesho tuone vile kutakuwa.
Na mimi nashukuru Martha Koome the first round, mimi namshukuru kwa sababu Martha Koome alisema mzuri. Give me 2 minutes only. Martha Koome alisema ukiona majaji wameamua kitu wanakuanga wamefata, kuna sheria. Mtu kama hana makosa aondolewe. Mwisho Mr. Speaker, nataka niongelee mambo ya Wetangula na Mudavadi. Waluya, wale Waluya wako hapa na wale wako ushago mnanisikizanga, na wale wako Mombasa, Tana River na Kenya mzima, hata wale wako US.
Wacha so utanini utakuja kesho.
Shida yetu ni watu wawili Western, Wetangula na Mudavadi. Wetangula amesema walioelewana na Ruto kama masiesi watakuwa sita, masiesi watatu wa Ford Kenya, masiesi watatu wa ANC.
Simu zangu hii line yangu haiwezi ingia kwa kabambe.
Na Wetangula ni mjanja, anauma Ruto anapuliza. Mudavadi kwa hii grupu ndiye ana akili. Ruto alimdanganya akauza chama.
Wetangula sasa akikaa kwa bunge, akiona wabunge wamekaa wengi, anafikiria na address wabunge wa Ford Kenya.
Nitafute huyo jamaa.
Wewe Wetangula, wewe chuma yako iko motoni na umesema mzuri, vitu zote zimekuja, umepeleka Ford Kenya.
Na mimi umeona Otenga, umeona Otenga? Otenga. Otenga ni mingi sema.
2027 tumekuwekea mtego kule Natembeya na Natembeya, nataka niombe Mr.
Pale anakuwa. Jamaa ameacha maneno bwana.
Speaker, nikimalizia, hao watu wako hapa wanasema ati hii gari iko kwa mteremko na haiwezi simama na ni Probox na imebeba miraa na inapeleka kule Garissa na iko kwa spidi ya 180.
Niko na Simu imekuwa off na sijui nini. Sijui alichukua nini. Sijui atalala tu hapo.
Sisi kama watu wa upinzani, mkitulemea kwa barabara na hiyo gari, tunaenda kuchoma chuma kwa barabara, chuma ya Y24.
Sasa atalala ndani. Halo? Eh?
Tuone huyo driver wenyu kama anaweza saidia hiyo Probox ipae juu.
Sawa.
Tutachoma chuma, muingie ndani mkufe, na mkikuja na ndege tunaenda kununua bandit, tunawalipa pesa yetu ya Wakenya, tunachanga.
Halo? Halo?
Mkipita hapa juu tunapiga mshale, mshale ikigonga ndege pap, nyinyi wote chini pungulu, na tunaingia State House.
Mkana.
Thank you, Mr. Speaker.